Ya kwamba Baba yetu, mioyo iliyo mikunjufu Mfalme ndiyo unayetembelea Jehova. Tunakuomba ukabonde mioyo yetu ili tukaweze kusikiza neno lako mtakatifu. Wewe Baba yetu ni Mungu ambaye anauisha Jehova. Uisha mioyo yetu kulingana na neno lako mtakatifu. Tunakuomba Baba yetu ukatutembelee kwa njia kuu. Baba, tungoje ujumbe wako katika jina la Yesu. Asante Mfalme kwa sababu wewe ndiye unayetengeneza mioyo. Asubuhi ya leo Mfalme, mioyo yetu hii mezani mwako Baba yetu, ili ukaweze kutulisha neno lako Baba yetu. Wewe ni chakula cha uzima Mfalme, na mtumishi wako anaenda kuachilia neno lako Baba yetu. Aneni lililo lake Baba yetu, ananena mausia yako mchana wa leo. Tukamkabidhi mikononi mwako Baba yetu, tukamtumie tu kama mfereji Baba yetu, ili akaweze kumimina maji ya uzima, ili Baba yetu mioyo yetu ikaweze kukaa wazi mbele yako. Tunakuomba rehema zitokazo juu mbinguni. Tunakuomba Mfalme mioyo yetu ikaweze kuwa wazi mbele yako, ili tukaweze kulisikiza neno lako Baba yetu, ukaweze kutufungulia moyo wako Baba yetu, ukaweze kutufundisha yaliyo mausia yako, ili Baba yetu tukaweze kuyasikiliza, kwa sababu wewe ni Mungu. Tufundishe Baba yetu takatro ya mapenzi yako, tukane Baba yetu, tutasikiza Baba yetu. Nalo hilo neno ambalo litapandwa siku ya leo, tutakuomba likaweze kupandwa katika mioyo iliyo na rutuba Baba yetu, ili ikaweze kumea katika jina la Yesu. Tunakatana na hila za yule mwovu Jehova ambaye anakuja na kuiba mbegu ambayo imepandwa. Tunakuomba Baba yetu mioyo yetu ikaweze kusikiza Jehova na kushika neno lako, kwa sababu wewe ni Mungu. Bariki mtumishi wako kwa sababu wewe ni Mungu. Anapotuletea ujumbe wako Jehova, tutakuomba Baba yetu anaposhika kipaza sauti Jehova, ukaweze kunyoosha mioyo yake, ili Baba yetu akaweze kuleta neno lako kadri ya vile ambavyo umeliweka. Tunamkabidhi mikononi mwako Jehova. Na usingizi Baba tunaukataa Jehova. Baba, tunakatana na roho zote za ibilisi Jehova ambazo zinakuja kutangatanga na hata kusumbua watoto wetu. Tuwaombee utulivu Jehova, tuwaombee unyenyekevu ili wakaweze kulishwa neno lako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu unatupenda. Jina lako litukuzwe na liinuliwe katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi tumeomba.
Amen, amen. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu kwa makofi kelele. Karibu mtumishi wake Bwana, karibu.
Amen. Haleluya. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Amen. Niseme nimeokoka, ninaamini Yesu ni Bwana. Ameokoa moyo wangu, amenisaidia, amekuwa pamoja nami, na katika asubuhi hii ni matumaini makubwa ya kumwona Kristo atakapodhihirishwa. Nitangulie tu niseme asante kwa sababu ya ushirika wa kina mama, hata kama nishukuru kwa matendo mazuri mlitufanyia, ikiwa kwa madhabahu yake Bwana sitakosa tena kushukuru na kusema Mungu wa baraka awabariki. Bwana asifiwe sana. Ni siku njema kuona mmefanya, na kuna neno la Mungu la mchana wa leo ambalo Bwana amenipa, nataka tushiriki nanyi, na tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, tutasoma mlango wa 5 na mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Neno hili limekuwa la baraka na ninajua kwamba tutabarikiwa kwa sababu Mungu wetu anataka tubarikiwe. Katika waraka wa Yohana wa kwanza 5 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo Amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili tunajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani, isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linaongea habari ya kuzaliwa na inaongea habari ya ushindi tuliopewa katika njia ya imani. Na neno linaongea habari za Mungu wetu na linaongea habari ya kwamba aliyezaliwa na Mungu ana ushindi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inaonyesha kwamba chochote kilichotoka kwa Mungu, waliozaliwa katika ufalme, waliozaliwa katika neema, waliozaliwa katika wokovu, Biblia inasema kwamba chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda tulio nako, hiyo imani yetu imeushinda ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuangalie kushinda ulimwengu, kwa sababu Bwana katika imani ametusaidia tuwe washindi, ya kwamba katika kila siku ya maisha na tunapoendelea kumngoja Bwana wetu Yesu Kristo atakapofunuliwa, tupate kufanana na yeye na tuingie katika ufalme wa milele. Bwana anatupa ushindi katika maisha tunayoyaishi. Ametupa imani katika mwana wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, na yeye anayempenda yeye, anayeshikana na yeye, amezaliwa katika ufalme, na maandiko inasema ya kwamba amepewa kitu kinaitwa ushindi katika maisha. Biblia inasema ya kwamba kila mtu, angalia mstari wa kwanza, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeye anayeamini, yeye ambaye anaamini katika Yesu, yeye ambaye amempokea, yeye ambaye anatembea katika maagizo yake. Maana hapo chini neno linasema kwamba, linaendelea kusema ya kwamba kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili tunajua kwamba tunawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Tunapompenda Mungu na kuzishika amri zake, unapoenenda katika neno la Bwana, unapolitenda neno, unapolifanya neno, kuna kitu ambacho kinaingia ndani yako, habari ya imani yako kujengeka na una uwezo wa kusimama. Kwa hiyo maandiko inasema ni nani ana uwezo wa kushinda ulimwengu? Mstari wa 5 imeuliza swali, imesema ya kwamba mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ambaye anashinda ulimwengu ni nani? Ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye ambaye ako na imani katika Kristo, yeye aliye na imani katika Mungu, yeye ambaye anamwamini Kristo ni Ana uzima. Bwana asifiwe sana. Na katika mchana wa leo nataka tuangalie imani hii kisha ingia ndani yetu, maana Biblia inasema huku ndiko kushinda tulio nako. Katika mstari wa 4 inasema hata hiyo imani yetu imeushinda ulimwengu. Hii ulimwengu ni nini? Kwa sababu ulimwengu sio vile wewe unaweka mambo, na ndio unaona Biblia inasema utembee katika habari ya kutimiza amri za Bwana ili ukaweza kuingia katika habari ya kuushinda ulimwengu. Kimaandiko tunapoangalia Biblia inatuambia ya kwamba hapo Mungu alipopenda ulimwengu alimtoa mwana wake wa pekee ili kila aaminiye asipotee awe na uzima wa milele. Kwa hivyo ulimwengu ambao tunaenda kuushinda sio ulimwengu wa dunia ama mambo unayofikiria, lakini tunashinda mwili wetu. Bwana asifiwe sana. Na kwamba Mungu alipotupenda aliachilia mwanaye Yesu Kristo mwana wa Mungu, alipoupenda ulimwengu ambao ni sisi, wakati tulikuwa tumepotea, akamtoa Yesu ili kila amwaminie apate njia ya uzima, apate imani katika Mungu, apate msamaha wa dhambi, apate baraka ambazo zinatokana na habari ya kumwamini Kristo, apate neema ya kumbeba katika wakati wa mahitaji, apate usalama katika maisha yake. Na kwa hiyo Biblia inasema yeye anayeushinda ulimwengu ni nani? Ila yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, yeye ndiye uwezo wa kushinda. Bwana asifiwe sana. Ndio maana leo inasema ya kwamba katika kitabu cha Romans ya kwamba we are more than conquerors through Christ our Savior. Si kwamba ni kitu ya imani imeunganishwa katika Mwokozi Yesu, katika habari ya kuamini ili upate kuwa na ushindi, ili uwe na uzima, ili uwe na amani, uwe na usalama. Lazima imani yako ndugu, lazima imani yako dada iende katika maandiko, isimame kulingana na neno la Bwana. Ili ukaweza kuushinda ulimwengu, lazima ukae katika njia ya maandiko. Kwa hiyo neno nasema kwamba wakazishike amri zake, hao ndio wanaoshinda ulimwengu. Kwa hiyo Yesu anaingia na njia gani? Tumezaliwa, yaani kilichozaliwa na Mungu. Biblia inasema kinashinda ulimwengu. Unajua tunazaliwa namna gani katika ufalme? Katika njia ya imani. Tunapoamini neno la Bwana, tunapoamini katika uwezo wa msalaba, tunapoamini katika njia ya uzima ambaye ni Yesu mwana wa Mungu, tunapokea ushindi katika maisha yetu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie vipengele fulani ambavyo vitatujulisha habari ya imani yetu inafunganishwa na nini, kwa sababu tumezaliwa katika ufalme, ingawaje tuko hapa duniani, sisi si wa dunia tena. Biblia inasema we are no longer of this world. Sisi tena si wa dunia. Hata Yesu alipoomba alisema hawa si wa dunia. Haleluya. Atuangalie, sababu imani yako itakupeleka mbali wakati utaelewa sehemu yako, maana Biblia inasema huku ndiko kushinda tulio nao, hata hiyo imani yetu imeushinda ulimwengu. Kwa hiyo ukiwa mtu wa Mungu, wewe umepewa sehemu ya ushindi katika maisha yako, lakini ni masharti, kuna masharti ya imani ambayo lazima utembee ndani yake ili kafanye kazi na ukakulie matunda ya wokovu wako katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia vipengele fulani katika Biblia ambayo inasaidia mioyo yetu habari ya kusimama katika imani ili tuweze kushinda katika siku zetu. Tunapoendelea tukaweza kuona msaada wake Mungu katika jina la Yesu. Sababu Biblia inataka tushinde. Biblia inasema kila kilichozaliwa na Mungu. Je, umezaliwa na Mungu? Kama umezaliwa katika ufalme, wewe unafaa kuwa mshindi. Lakini kwa nini Wakati mwingine tunashindwa, lakini tunakuwa dhaifu. Kwa nini tunafinyiliwa? Kwa nini tunakuwa walegevu? Kwa sababu tunapoamini katika Mwana, pia kuna kujengwa katika hiyo imani iliyo takatifu. Kuna jinsi ya kujengwa ili mtu wa Mungu anaposafishwa, anapotakaswa, anapoendelea kuwa na nguvu katika imani yake, akaweza kushinda kila changamoto ambazo zinakuja kinyume na imani zetu, maana tumezaliwa na Mungu na sisi ni washindi.
Amen.
Lakini kuna njia amepeana ya kwamba lazima tutiwe nguvu, lazima tutembee katika neno, maana tunapozaliwa tunazaliwa katika Mungu, na hii kuzaliwa wakati mwingine inakuwa ngumu. Hata mtu mmoja siku za Yesu alipoambiwa habari ya kuzaliwa katika ufalme, alishangaa. Nicodemus alimuuliza Yesu, itawezekanaje? How can I be born again? Na mimi ni mtu mzima, mimi nitarudi namna gani? Yesu, unaongea mambo ya kuzaliwa, namna gani nitarudi nikazaliwe katika upya wa maisha unayonena, na mimi bado ni mtu mzima? Yesu akamwambia lazima mtu azaliwe mara ya pili katika maji na Roho. Bwana asifiwe sana. Unapozaliwa katika maji na Roho, imani yako inajengeka katika mwana wa Mungu na inakuwa thabiti ya kwamba you can face the challenges. Unaweza kukutana na matatizo ya ulimwengu huu na ukaweza kuyashinda katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo walio na Bwana wana uzima, walio na Mungu wana amani, walio na Jehova wako na Yesu pia ndani ya maisha yao. Na wanapoendelea katika imani hiyo ambayo imehakikisha ushindi wetu, tumeambiwa lazima tuliweke neno la Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo neno lina nafasi yake. Yesu akasema, nani mlikuwa safi kwa sababu ya neno nililowapa. Hilo neno la Mungu linakuja kufanya nini? Linakuja kufanya upya ahadi za Bwana ndani ya mioyo yetu na katika maisha yetu. Tunapotembea na neno, tunapata kutakaswa, tunapata kusamehewa, tunapata uzima ambao unadumu hata milele katika jina la Yesu. Yohana 17 mstari wa 16. Yesu akatangaza akasema, mitume hawa alipokuwa akiombea kanisa alisema sisi sio wa ulimwengu. 17 ya Yohana mstari wake wa 16. Biblia inasema hivi mpendwa, inasema wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo wote walio katika ukweli, nitaka kujua kama wokovu wako ni wa kweli, angalia neno la Mungu linasemaje kuhusu habari ya wanaotarajia wokovu huu wa milele. Unatembeaje katika neno la Bwana? Unafanya nini katika maandiko? Ni nini umeshika? Maana imani yetu ambao wamezaliwa na Mungu wanafaa kuushinda ulimwengu, na sasa tumezaliwa katika ufalme huo ambao una uharibifu, ambao katika dunia ina uharibifu, katika dunia ina changamoto zake, lakini Biblia inasema imani yetu imeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba neno la Bwana linatupatia uzima, linatupatia ushindi. Biblia inasema Yesu akasema, akawaombea watakase kwa hilo neno nililowapa. Bwana, watakase kwa neno lako, maana hawa si wa dunia hii. Kaa na neno la Mungu, kaa na neno la Mungu ndugu, endelea kulifanya neno la Bwana, endelea kujua neno la Mungu, endelea kutafuta maandiko, endelea kuwa hai katika moyo wako, maana neno la Mungu ndilo linaleta uhai, linaleta usalama, linaleta maisha ya ushindi katika wale ambao ni walokole wameokolewa na Bwana. Yesu akasema kwamba hawa si wa dunia Katika ufalme wa Mungu. Sasa Bwana, watakase kupitia kwa neno lako. Na unajua neno linapokutakasa linakupatia nafasi nyingine ya kujengwa katika maisha ya ndani. Unaweza kufunguka macho, unaweza kuona katika macho ya kiroho. Unajua neno linapotakasa wewe unapata hata kitu kinaitwa kibali ya kupokea ahadi za Mungu alizoahidi kwa wanadamu, ya kwamba neno linapofanya kazi katika maisha ya imani, katika maisha ya watu wa Mungu, neno linapofanya kazi linakupatia kibali, milango iliyofunguka katika anga yako, unaweza kupokea vitu vya mbinguni katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia wakati mwingi tunapotea kwa sababu ya kukosa maarifa, lakini tumeelewa, tunataka neno la Mungu tulifanye, ulitende, alafu uombe Mungu, kwa sababu amesema kile kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Haleluya! Unaposimama mbele yake sasa kumwomba, neno lake likiwa linakuongelesha, linatembea pamoja na wewe, utaweza kuovercome any challenges in this world. Na when we see this world, we talk about ourselves. Bwana asifiwe sana. Tunaongea habari yetu sisi wenyewe. Huo ulimwengu uko ndani yako, ule ufalme wa mwilini ndio Bwana alikuja kuokoa ili watu wapate Kristo ndani yao, aingie katika maisha yao na akae katika njia ya Roho. Sisi tukapewa sehemu, na ndio unaona Yesu alipotoka hapa alikuwa amemaliza kuokoa watu, alikuwa amemwaga damu yake, lakini akasema ninaenda na nitakapofika huko nitamuomba Baba akamtumia msaidizi. Kwa hiyo imani iliyoifanye kazi iendelee kuwa na uwezo. Kuna mahali unafika, Baba anakupatia kitu kingine ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Unapohifadhi neno la Mungu ndani ya maisha yako, kuna wakati Mungu anakuja kwako na anaachilia uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, kwa sababu umelishika neno lake. Na Yesu akasema watakase kwa neno lako, neno lako ndilo kweli. Haleluya! Wakati tunashika kweli, kweli ya imani yetu imepandwa katika neno lake Mungu, na tunapoiweka tumehifadhi neno la Mungu ndani ya maisha yetu, tunapendeza Baba. Yesu alisema atakayenipenda mimi atatii neno langu, naye Baba atampenda, nasi tutakuja tutafanya makao pamoja na yeye. Haleluya! Kwa hiyo kuna njia hata katika imani, ili tuendelee kuwa na uwezo tukapate nafasi ya kumwona Bwana, lazima tusifanyie imani zetu kazi, lazima tufanyie wokovu wetu kazi. Tukubali neno la Mungu likatuelekeze, tukubali kunyenyekea katika mikono ya Bwana, tukubali kutoa gharama, kulipa gharama kwa sababu ya maisha tunayoishi, maisha ya wokovu katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba uwatakase kwa hiyo neno lako. Kwa hivyo mambo neno inakataa uyaweke mbali na wewe, kwa sababu ukitakaswa na neno linakupatia kibali ya kutembea katika milango iliyofunguka ya kumwona Mungu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu ni roho, na wanaomwabudu lazima watamwabudu katika kweli na roho. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 30 ya kwamba tutapewa roho, Lakini atakapokuja huyu roho, kuna masharti pia na yeye tunapewa na maandiko ya kwamba tunapoendelea, Mstari wa 30, kwa sababu roho pia atakuja juu yako, atakuja katika moyo wako, atakuja katika maisha yako. Bado unaambiwa kwamba nini, usifanye nini. Biblia inaongea katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 30 inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapoendelea umelishika neno la Bwana, unapewa kibali cha kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Bado maneno inanena na wewe, ninakuambia usimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu ambaye alikuja katika maisha yako, akupe kibali ya kwamba katika Mungu una uwezo wa kuongea Baba akiwa mbinguni, utaweza kupokea vitu hivyo ambavyo anakuahidia katika jina la Yesu. Unajua Roho Mtakatifu anakuja kuwa siri ya wokovu wetu, na kwamba wewe kweli ni mwana umenunuliwa katika ufalme wa Mungu, anakuja kuweka muhuri ya kwamba hii ni mali ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye anakuja kuweka hiyo siri, anasema you are heaven, wewe ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu. Anakuja kusiri habari ya imani yako ya kwamba wewe sasa, wewe ni mtu wa Mungu, wewe umenunuliwa, wewe umeokoka kabisa, wewe ahadi za milele ni zako. Roho Mtakatifu ndiye anakuja kuweka siri habari hiyo, analeta mamlaka ya mbingu yakatembee na watu hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tulizaliwa na damu, damu ilileta wokovu, na damu pia iko na sehemu yake. Damu ina uwezo, damu ya Mungu, damu ya mwana wa Mungu iko na uwezo mwingi, maana ilituokoa wakati tulikuwa wenye dhambi, ilitutakasa ikatutoa huko. Lakini tunapotoka dhambini, tunaingia katika sehemu ya kulishwa chakula cha Mungu ambacho ni neno lake linaloenda kutusafisha na kutuondoa katika hali ya uchafu wa ulimwengu huo, ili tukaweza kuwa washindi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema usimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu ambaye aliwekwa ndani yako, akiwa si hata siku ile ya ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili uwe mshindi, utembee katika maisha ya ushindi duniani, lazima uwe mwangalifu dada, lazima uwe mwangalifu ndugu. Kuna sehemu ya kulipia gharama, lazima ulipe gharama. Haleluya. Unajua damu iko na sehemu yake. Nakwambia hata leo, hata wakati wowote, wakati unatembea, usisahau kusema damu ya Yesu, I claim the blood of Jesus in my life. Mimi naomba Bwana katika maisha yangu damu ikanene, maana Biblia inasema inanena mambo mema. Haleluya. Naye Roho Mtakatifu anahuzunika wakati mtu anatoka katika njia za Mungu. Haleluya. Anahuzunika sana wakati mtu hajatenda neno. Roho Mtakatifu anahuzunika sana. Huyu tulimpea uwezo wa kuovercome. Kwa nini leo ameshindwa? Kwa nini leo ametoka katika njia za Mungu huyu? Kwa nini amekasirika kupita kiwango? Kwa nini hafanyi vile neno la Bwana linafaa? Huyu mtu Roho Mtakatifu anahuzunika sana. Wakati watakatifu wanatembea katika njia zao, wakati wanafanya kama mawazo yao, wakati wanafanya kama vile tabia ya jamii ambazo zinawazunguka, Roho Mtakatifu huzunika sana, kwa sababu amewekwa katika maisha yetu atusaidie siku ile ya ukombozi tusipungukiwe na kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Yeye anahuzunika sana wakati watu wamesikia neno la Bwana na hawalichukulii hatua, wakati wanasikia neno la Bwana na hawafanyi kulingana na vile neno linawaambia, Roho Mtakatifu huhuzunika sana. Na Biblia inatuonya wapendwa, tusimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Maana tumezaliwa katika ufalme wa Mungu, na chochote kinachozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Lazima uishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekuokoa. Haleluya. Katika changamoto, katika mambo yote, lazima uzoee kukaa na kuishi maisha ya utauwa, maana katika hiyo kuna utajiri wa kiroho katika jina la Yesu. Lazima ukae kwa neno, lazima ukae, jitoe ndani ya damu, uongee mambo mazuri, ujazwe Roho, ukae ndani, uwe mtu wa kiroho. Haleluya. Hata tukiwa Full Gospel, kanisa la kiroho, kama hautaingia ndani, utabaki hapa katika ulimwengu, na tunasema sisi ni wa kiroho. Bwana tusaidie.
Haleluya. Na kwamba ukaingie, uchukue nafasi. Na unajua wakati mwingine sio rahisi. Inahitajika Mungu akusaidie uelewe ya kwamba wewe umenunuliwa kwa gharama na umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Umezaliwa katika ufalme. Na hata wakati mwingine utakutana na changamoto. Siku moja nilikutana na changamoto hapa Kisii tu. Kazi ilikuwa imeisha, mambo ilikuwa imekaa baya, nikakutana na watu ambao walinijua. Wakaniuliza, "Pastor, unafanya nini?" Nikamwambia saa hizi kazi imekaa baya, haifanyi. Na watu ni wa hapa Kisii. Wananiambia si twende kazi. Sikuje tukupee kazi, twende kazi bwana. Pastor, twende, sikuwa pastor by the way. Lakini wananiambia pastor, twende kazi. Nikasema ni kazi gani hiyo? Wananiambia si niende kazi, hata angalau nipate kitu hata mimi, wacha niende kazi. Sasa wakasema tukutane asubuhi hapa daraja mbili tu hapa, twende tukutane saa 12 kesho, twende kazi. Nikamwambia nikakuja. Na nilipokuja wakasema pastor, sasa si uombe, omba twende kazi. Kwa hiyo mimi nilipopewa nafasi ya kuomba, si nikuombe. Nikaomba katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba uende na sisi mahali tunaenda. Bwana, ninanena uwezo wako uende pamoja nasi. Tena ninaomba damu yako itu protect katika kila jambo, tukauone uwezo wako tunapoenda na kurudi. Damu yako Yesu ninanena kawe ya kutulinda katika kila jambo. Basi tukaenda, tukatoka tukaenda. Tulipoenda kufanya kazi, jambo lililotokea kwamba hatukufanya mauzo, mambo ikakaa ngumu. Sasa waliniambia watanilipa 1,500. Wakajaribu kuuza na kufanya mambo yao, kumbe hawa watu ni watu wa madhabahu nyingine. Sasa tumeenda na wao, nimeomba katika jina la Yesu, katika uwezo wa damu ya Yesu, ukatulinde, ukatuongoze. Sasa tuliporudi jioni, wakakaa pale wanasema tutafanya nini? Leo hatujauza. Leo mahesabu ni mbaya. Wakasema, mmoja wao ndiye alisema, wewe pastor ndio ulifanya makosa. Nikashindwa makosa gani niliyo nayo? Na mimi nilikuwa nilio. Nikauliza makosa gani? Wakati unaomba, wachana na damu ya Yesu. Wakati unaomba, wachana na damu ya Yesu. Hiyo damu hapana, wachana nayo. Kama unataka kufanya kazi na wewe, kama unaenda kuomba, usitaje damu ya Yesu hapo. Kawaambia, oh, najua adui wa msalaba ndio. Haleluya. Nikawaambia na nyinyi mahali damu ya Yesu hakuna, mimi sikuwagi hapo. Sasa nyinyi endeni kazi yenu vizuri. Wacha mimi niende na shida yangu, na najua Yesu wangu atanisaidia. Haleluya. Unajua lazima hii damu inene habari ya ukombozi ndani ya maisha yako. Na ni lazima uwezo huo wa Roho Mtakatifu utembee na wewe, kwa sababu unapotembea na Yesu haijalishi unapopitia. Nikamwambia mimi kazi sitaki. Wacha nisumbuke na Yesu wangu atakuja. Na Yesu alikuja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo simama na Yesu, simama na neno, simama na Roho Mtakatifu, Bwana atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Neno linasema kwamba tusimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu. Wakati umetoka kwa mapenzi ya Mungu, Roho anakuangalia, anahuzunika, anasema kama huyu angejua. Maybe unachukua hatua wakati Mungu amebakisha tu hatua moja akuje akupanulie mipaka. Wanalia, wanasema Mungu watoto wetu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Unajua mimi wakati niliomba kijana Roho Mtakatifu, nilikuwa ninaomba sioni nikienda breakthrough. Hakuna watu wanaitwa tuombewe hapa, ninakuja hii sisikii kitu yoyote. Sasa nikashindwa ni mimi mbaya ama ni Roho Mtakatifu akulala. Sasa nikaambia Yesu, na unajua kama ni kuomba nilikuwa ninaomba. Nilikuwa ninaingia huko msitu ya kwetu Londiani. Nikaenda kukesha huko niombe nitafute uso wa Bwana. Nikakulwa na hii miti ya msituni hii.
Hii mosquito inanikula, ninasikia ninakula usiku, ninakula usiku. Lakini pale naomba Baba, namwambia nibariki, nijaze Roho, nisaidie. Si nimefanya neno lako Baba, si nionee huruma. Bwana asifiwe.
Amen.
Fikiria kutafuta vitu vya mbinguni rahisi pia, lazima ulipe gharama yako. Lazima uingie kwa neno la Bwana. Lazima utembee na neno la Mungu ili Bwana akapate nafasi ndani yako. Unajua niliona hata siku nyingine nikasikia wanyama wanapita huko ndani ya kichaka. Kulikuwa siku ya ndovu zimetoka zimeingia. Na sasa mimi nimeenda maombi msituni. Nasikia ndovu, nasikia vitu vinapita, nikasikia waliua mtu juzi. Nikasema kuna Mungu wewe umeona nimeona. Wacha niende nyumbani. Nikachomoka hiyo usiku, sikulala huko msituni. Nikaenda nyumbani. Sasa nilikuwa huko nikaona ninahatarisha hata maisha yangu. Nikaambia Mungu, mpaka lini nitaomba hii ambayo ninataka kwako, si nionee huruma tu. Maana mimi ninaona katika macho yangu, naona mimi nafaa. Sasa nikaambia Mungu, si unipe neno lako basi, linijulishe makosa yangu. Usiku huo Yesu alikuja haraka. Yesu anasikiaga Mungu akisema neno lake. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo nilikuwa nimelala, Yesu akanitokea. Akaniambia, amka, chukua Biblia, soma. Wakorintho wa pili mlango wa 7 mstari wa 1. Nikasikia huyo ni Mwokozi. Nikaamka haraka haraka. Nikachukua kibiriti nikawakisha taa. Nikachukua Biblia. Wakorintho wa pili 7, mlango wa 7 mstari wa 1. Inasema kwamba na kama mna ahadi hizo, jitakaseni katika uchafu wa mwili na wa roho. Nikajua ahadi za Mungu zinataka kutakaswa. Na kumbe mimi nimetakaswa mwili, pengine roho hii iko na shida hii. Nikaomba Mungu, sasa umenijulisha tatizo langu katika mambo yanayohusiana na Roho Mtakatifu, kumbe ni mimi mchafu wa roho. Nikabadilisha maombi. Sasa sikuanza kusema nijazwe, nikaanza kuomba utakaso. Haleluya. Nikaanza kuambia Bwana, takasa kule sioni, ingia osha huko, huko roho ambayo inaonekana na uchafu, Bwana ondoa katika jina lako Yesu. Unajua hizi ni karama za Roho. Akiita watu wajazwe, wanajazwa, si mchezo. Kila mtu ana rangi yake amebeba. Bwana asifiwe sana. Sasa aliitana, nikajua leo niko mbele za Bwana, lazima nipokee. Nilienda nikasimama, watu wakaombewa, sikujua jinsi ya kupokea. Kwa hivyo sikupokea jambo lolote. Nikatoka nikaghadhabika sana. Nikaenda nikamuuliza Mungu, why? Sikuwa na amani. Sasa imefika Jumapili asubuhi, tunaenda kubatizwa. Sasa nikaambia Mungu, sasa wewe ndio unajua. Hata sasa neno lako lingine linasema wewe Yesu ulibatizwa siku ya kubatizwa. Na wakati tulikuwa tunafundishwa habari ya ubatizo tuliambiwa mtu ni kuzikwa anazikwa, alafu anafufuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikamwambia Bwana, kama kuna kitu kimesaliwa, kama kuna wakati nitazikwa hiyo damu yote ifagiliwe na maji na nitaweza kuona msaada wako. Ukanijaze Bwana. Ukatuma nionee huruma. Kwa niaba Yesu anataka kusikia neno lake. Wakati nimesimama na hilo neno, wakati nashuka kule, nilikuwa ninatamani, nilikuwa nasikia kabisa hakuna kitu kingine nataka tu mbingu. Nisikie mambo ya mbinguni. Nataka tu hiyo kabisa. Nasikia moyo wangu hakuna kitu kingine. Sasa watu wakati wanapangwa laini waingie kwa maji, mimi nataka kukaa mbele. Nasikia mimi nafaa kuingia kwa hii maji. Isikuwa ile kitu inakasirisha Mungu. Na sasa nioshwe nipokee kipawa cha Roho. Mungu ni mwema. Haleluya. Na nilipokaa hapo sasa, mchungaji aliyetubatiza akaona kuna mzee mwenye umri, hata sasa sioni amini kijana. Kaambia wewe kijana rudi nyuma ya mzee. Ay, heshima ni mzuri. Amen. Nikaambiwa wewe kijana rudi nyuma ya mzee. Sasa nikakuwa na babili. Kaingia hapo. Sikurudi huko kwa watu wengine. Nikaingia jipenyeze, mzee akapita na mimi nikakaa na nyuma. Niko na kiu. Haleluya. Lazima uwe na shauku na mambo ya mbinguni. Lazima uwe na kiu na mambo ya uzima. Maana haya ni yetu, na Biblia inasema Hapa. Haleluya. Nilisikia mimi nikasikia sasa sijui mahali niko. Ninasikia utamu mwingine. Nasikia ninaongea lakini sijui ninasema nini. Nasema nasikia amani. Haleluya. Ingine inatoka huko kwa matumbo, nasikia moto miguu. Nasikia vizuri. Haleluya. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu tamani. Ni kuzaliwa, unazaliwa katika ufalme. Ili imani yako iweze kuwa na nguvu, uweze kusimama na changamoto za dunia hii, ukaweza kuzishinda katika jina la Yesu. Nami nikawekelewa hapo kwa nyasi, sijui niko wapi. Sasa ile ninaamuka ndio ninakuta hakuna mtu. Watu wengine walibatizwa wakamaliza. Hii maneno ya mbinguni ni mzuri. Na hata yeye siku hiyo hewa ilikuwa mzuri. Hii hewa tu tunavuta. Nilikuwa navuta hewa hivi nasikia ni kama iko charge na kitu kingine. Si hewa tu. Bwana asifiwe. Lakini wakati unaingia kwa neno, wakati unaifanya neno, wakati unatembea na Bwana atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Katika maisha yangu ya wokovu, tuliokoka tukiwa vijana wengi, lakini watu wengi walirudi nyuma. Wengi waliachana na Yesu. Wakati tulikuwa tunaanza, tulikuwa kundi la vijana wengi, tunamwimbia Yesu, tunasema asifiwe Mwokozi, huyu ndiye ametuokoa, tutakaa kwake. Haleluya. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu alinisaidia. Ni wakati wowote Roho Mtakatifu alinisaidia. Wakati wowote nilifikia kuchukua hatua haifai, alinikataza. Ananiambia hapana. Saa huwezi enda huko. Bwana asifiwe sana. Maana yeye anasiri wewe ni wa mbinguni. Anasiri wewe ni mtoto wa Mungu. Anasiri, anaprotect, anakuongoza katika njia za haki. Kama wewe hujajazwa Roho, tafuta kwa bidii, maana hii ndio itatupeleka mbinguni. Ndio hiyo meli yetu. Tutakaa kwa hiyo meli tukienda, na tutakapokuwa tukienda mbinguni kumlaki Yesu, tutamnyoshea shetani mkono kumwambia iwe twende kwetu. Sisi wa dunia, Biblia imesema hawa si wa dunia watakaswe na neno lako. Haleluya. Mpendwa, na kuambia neno la Bwana inasema imani yetu imeushinda ulimwengu. Kama wewe ni wa Mungu, kama wewe ni wa Bwana, tafuta sana kukaa na Yesu, kwa sababu utakapokaa na yeye, utakapokaa na neno lake, utakapojazwa uweza kutoka mbinguni, utaweza changamoto zote ambazo utakutana nazo katika ulimwengu huu, katika utukufu wa jina lake. Haleluya. Yesu hakuji katika imani zetu, lakini anatupatia nafasi ili tuwe na nguvu hata wakati wa uchache, hata wakati wa kuwa dhaifu. Yeye anasimama pale kuhakikisha kwamba tumepata uwezo, tumepata mlango uliofunguka. Bwana asifiwe sana. Revelation 3 mstari wa 8, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtumishi wa Mungu aliongelesha kanisa la Philadelphia, akawaambia kwamba mko na uwezo kidogo, lakini kwa sababu mmehifadhi neno langu nimekupatia mlango uliofunguka. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Revelation 3 mstari wa 8. Biblia inasema kwamba Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 8, maandiko inasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana asifiwe sana. Ni kwamba kuna watu wa kanisa walioonekana wanang'ang'ana katika imani zao, ni kwamba hata kama walikuwa na nguvu kidogo, Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu akasema, najua matendo yako, ya kwamba hata kama uko na nguvu kidogo, haukulikana neno langu na hukulikana jina langu. Ulitunza habari za neno la Mungu, uliweka neno la Mungu katika maisha yako, uliweka neno la Mungu katika moyo wako, katika uchache, katika wingi, Bwana asifiwe sana. Na kwamba kuna mlango mbele yenu, kwa sababu mmehifadhi neno langu na hamkukana jina langu. Mlango. Nani anatafuta mlango uliofunguka? Nani anatafuta mlango uliofunguka kiimani katika mbele za Bwana? Biblia inasema kwamba hata sio nguvu zako, haleluya, ni kwamba ni kwa uwezo wa neno la Mungu na jina la Yesu. Haleluya. Na kwamba hawa wakaambiwa uko na nguvu kidogo, lakini umeliweka agano langu, tena haukukana jina langu. Hata kama uko na nguvu kidogo, kuna mlango nimekuwekea wazi mbele yako.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kuna mlango umetufungukia kanisa mbele yetu ya kwamba mlango wa ushindi tuingie, lakini kinachogharimisha ni kwamba je, umehifadhi neno lake Bwana katika maisha yako? Je, umelifanya neno la Mungu? Je, umeliweka jina la Bwana liwe ngome, liwe la kutegemewa wakati wowote katika jina la Yesu? Maana unapoenda kinyume na hiyo, Roho Mtakatifu anahuzunika sana. Wafilipi 1 mstari wa 6, Biblia inasema Mungu atatupa nguvu na tutaweza kushinda changamoto za ulimwengu huu, maana kazi aliyoanzisha ako na uwezo hata wa kuikamilisha. Katika Wafilipi 1 mstari wake ni wa 6, Wafilipi 1 mstari wa 6, maandiko inasema kwamba ya kwamba nami niliaminio ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ukishaingia ndani, kuna mlango mbele zako uliofunguka, mlango ambao Bwana anataka kukuingisha katika level za maisha, level za imani. Na Paulo akiandikia kanisa la Wafilipi aliwaambia kwamba niko na imani ya kwamba aliyeanzisha kazi njema ndani ya maisha yenu, yeye ako na uwezo, si kuanzisha tu, lakini ana uwezo wa kuja kuikamilisha katika jina la Yesu. Na neno linasema hata kama uko na uwezo kidogo, Mungu ameweka mlango uliofunguka mbele yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mlango uliofunguka. Kwa hiyo tafuta kuingilia huo mlango. Tafuta kupitia huo mlango. Tafuta kupitia. Ushindi huo. Ushindi umepeanwa katika njia ya imani. Maana Biblia imesema chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Haleluya. Ushindi wako upo. Je, uko wapi? Ni wapi? Mungu ameanza kazi njema ndani yako ya wokovu. Amekupatia sehemu katika urithi wake, ya kwamba wewe ni mwana katika ufalme wa Mungu, na maombi yako hayaendi bure, yako na support ya Mungu ambaye ameanzisha kazi njema ndani ya maisha yako, ya kwamba kile kitu Mungu anataka ni uimarike kiwokovu, uimarike kimaisha, uendelee katika ile mlango ambao amekufungulia, hata kama uko katika udhaifu. Biblia inasema kama utahifadhi neno la Bwana katika maisha yako, kama utalishika neno, kama utaendelea kulifanya na kutegemea msaada kutoka mbinguni, uweza wa Bwana utakubeba. Jina la Bwana libarikiwe. Uweza wa Mungu wetu utatubeba. Kile ambacho tunahitaji kanisa ni uwepo wa Mungu uende nasi. Musa alimwambia kama huendi na sisi usituchukue kutoka mahali hapa. Maana Musa alitothamini sana, alithamini uwepo wa Mungu katika maisha yao, na Mungu alikuwa anaonekana. Ninamshangaa Musa wakati mwingine, kwa sababu Mungu alikuwa ameweka hata malaika na akaweka ishara ya kwamba wanapoenda wana wa Israeli, wingu ilikuwa mchana liko hapa juu yao na usiku moto unawaka. Kwa hiyo walipoenda walikuwa wanaona ishara za Mungu, lakini Musa kwake alisema no, bado katika hii mambo ninaenda, ninaona wingu, ninaona moto, lakini bado changamoto zinanipata. Kitu ninataka Mungu aingie ndani ya moyo wangu anipe pumziko. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Bwana, usipoenda na sisi usitutoe mahali hapa.
Kabili Bwana katika moyo wake. Naye Bwana alifanya nini? Alimtokea Musa akamwambia, nimekubali nitaenda pamoja na nyinyi na nitawapa pumziko. Haleluya. Je, utatafuta pumziko la Bwana? Unajua wakati mwingine tunakuja unashindwa, hii wokovu ni kisirani imekuja. Kutoka niokoke, kuna mtu alijiuliza sione ni kama kisirani ama kuokoka ni ujinga ama ni nini? Hapana, wewe amuka katika jina la Yesu. Maana kuna mlango umefunguliwa mbele ya watakatifu na ni lazima wang'ang'anie nafasi zao, walifanye neno la Bwana, watembee katika ahadi zake, na katika jina la Yesu mambo yote inawezekana. Bwana atukuzwe. Muda hautukubali, nataka tuombe. Tuombe Mungu aturehemu, atusaidie ya kwamba nasikia kwamba kama kuna watu wanahitaji revival ni sisi. Mungu aturevive tena. Yaani Mungu atutendee tu neema tu itushukie, atusaidie, atujitukuze na sisi nyakati zilizosalia katika jina la Yesu. Wewe mwambie Bwana akusaidie nyakati zilizosalia, maana sio nyingi, sio nyingi tumebakisha. Yesu yuko karibu kurudi. Haleluya. Anakuja Yesu. Na sasa kama wewe unaendelea kurudi nyuma, wewe rudi. Sisi tunaenda mbele na tunangojea Yesu karibuni anafunuliwa twende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Omba neema ya Bwana, omba msaada wa Bwana, omba ya kwamba akakutie, akakuishi hiyo kazi alianzisha ndani yako. Hata kama unasikia hauna nguvu, mwambie yeye aliye na uwezo wa kuja kuikamilisha akupatie neema ya kukubeba katika jina la Yesu, akufikishe mahali pa ushindi. Kama hiyo changamoto imekulemea sana, mwambie Mungu, sasa ninakupatia hili tatizo ya kwamba sitanyamaza tena. Hili tatizo nimegundua ndilo linakula imani yangu, na nimekata kauli, hili tatizo liondoke, wewe ubaki. Bwana asifiwe sana. Udhaifu wa kila aina, wapendwa, tuweke kando, maana Yesu ambaye tumepokea ndani yetu, neno linasema, lilituambia hapa juzi, tumepokea tumaini lenye utukufu. Haleluya. Ni Wakolosai 1:27 inasema kwamba tumepokea tumaini lenye utukufu, ya kwamba Yesu ako ndani yetu. Tumaini hiyo la utukufu ako ndani yetu, ako katika maisha yako, ako ndani ya moyo wako. Sasa wewe ni imani utashika, ufanye neno lake na umwamini, hata wakati amekosa kukuja usitoke hapo, hata kama amechelewa. Unajua Yesu kuchelewa kwake si kusema hakuji. Haleluya. Lazaro wa Bethania anagonjeka na alikuwa rafiki ya Yesu. Wanakimbia kwa Yesu, wanamwambia Lazaro arwarite mwaki guthia ati. Yesu anasema ati Lazaro, yule rafiki yangu wacha ngoje kidogo. Yesu anangoja siku nyingine tatu. Na ni rafiki yake. Yesu alikuwa anakula kwao. Hata siku nyingine mahali na walikuwa anashughulika sana anakula. Kumbuka huko ndipo alikuwa anakula sana kwa hao watu. Sasa Yesu akakaa siku tatu hajaenda huko. Ay, anakuta mambo imeharibika. Sasa wakati wanamuona Yesu anatokea, Lazaro kaburini siku nne. Watu wakasema sasa huyu, sasa kama ungekuwa hapa huyu mtu angekufa. Kama ungekuwa hapa Yesu, kama siku ile tulikuita ndio ulikuja. Hana. Lakini Yesu akawaambia, mkiamini mimi ndiye ufufuo. Bwana asifiwe sana. Ninaweza kurejesha kile ambacho kimechukuliwa, kile ambacho kimekufa, naweza kukirejesha uhai. Na kumbe alikaa alete uhai ndio watu wajue yeye ndiye ufufuo. Alikuwa amechelewa, ndio akikuja watu wajue ndiye uzima wa milele. Mwalimu akamwambia, najua itawezekana siku ile ya kiyama. Anambia hapana, ni leo. Leo ndio mnaona nguvu za ufalme. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wanakuwa na Siku hiyo walikuwa wamehubiri siku ya ufufuo, watu watafufuka wataenda mbinguni. Sasa hao walikuwa wameshika tu hilo neno. Wanajua Yesu vile amesema atafufua huyu mtu, atafufua ile. Sasa wakasema ni leo, ondoeni jiwe. Yaani katika maisha lazima uondoe kila uzito ambao unasimama katika njia ya Yesu na ukubali Yesu aingie katika moyo wako ili ukaweza kuona utukufu wake, maana hii haji akiwa Yesu tu, si Bwana asifiwe peke yake. Haleluya, anakuja na uwezo. Kwa nini tuwe na mioyo mizito ambayo haisikii neno la Mungu, ambayo haiwezi kabeba Mungu, mioyo ambayo ni migumu, ambayo neno likineno haupokei, hautembei na neno? Kwa nini uwe na moyo mzito, moyo mgumu? Na neno la Mungu linasema nitabadilisha mioyo ya kijiwe, niwaumbie mioyo ya nyama ambayo inaweza kushika habari zangu. Bwana asifiwe sana. Mwambie Bwana tu akusaidie uwe na moyo mwepesi wa kusikia habari zake, maana vile unasikia habari zake ndivyo atakubeba kupeleke katika utukufu wake, katika maisha ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Kuna hali zingine mpendwa ambazo tunahitaji Mungu, na ukienda saa nyingine, unajua wakati mwingine naendaga na kwa wagonjwa hospitalini, naangalia tu nasema, oh, if this is the status, hii ulimwengu wa mwili ni ngumu sana. Bwana aponye watu wako. Haleluya. Maana watu wakati huo wamefinywa, wanakuwa katika hali unahurumiwa, unaonekana kwamba umewezwa, umekaliwa, lakini wakati uko na nguvu, ule uko mastarehe tu, hautaki neno la Bwana, hutaki msaada wake. Useme twende ushirika, unabaki nyumbani. Sema twende tukaombe Mungu, wewe tu uko starehe. Lakini wakati unahitaji Mungu, unataka kuja haraka. Si Bwana tu atuone huruma, hata mimi nataka huruma za Bwana. Haleluya. Ya kwamba akatusaidia akatubebe. Kuna wakati unahitaji Mungu akuje haraka. Kuna wakati unahitaji neema ya Kristo. Maana ule ushindi ambao tumepewa na Mungu, ya kwamba imani zetu ziko na nguvu ambazo tumezaliwa katika ufalme, tutembelee. Lakini lazima tuweke hilo neno katika maisha yetu litumulikie. Haleluya. Daudi aliomba akasema, Baba, mimi nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu, ya kwamba nisije nikakufanye dhambi. Wacha neno hili liwe taa ya miguu yangu, ninapotembea nikaweza kuona mwangaza. No wonder unaona Daudi aliishi maisha ya ujasiri, ni maisha ya ushindi, maana neno la Mungu lilikuwa linamkalia, lilikuwa ndani ya maisha yake. Akienda kila kona, kila mahali analibeba neno. Alikuwa anasikia tu ile mtoto Yesu anacheza hapo ndani. Haleluya. Nataka tuombe. Ambia Mungu katika mchana wa leo, hii ushindi ni yetu. Haleluya. Hii ushindi iko kwa maandiko. Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu. Ni ushindi wako, ni ushindi wetu, ni ushindi wa kanisa. Na Biblia inasema tumepewa. Unajua Yesu alipoenda aliomba Baba atume msaada ya kwamba ule Roho Mtakatifu akuje asaidie kanisa. Maana hapa kuna roho zingine zinakataa twende, lakini tukiomba Mungu atupe msaada wa Roho wake tutaweza kuovercome katika jina la Yesu. Tutamhuzunisha Roho Mtakatifu tena.